Nafungua.
Unafungua shule lini mama?
Eh?
Unafungua lini?
Nafungua.
Unajua Maimuna anarudi shule?
Aliniambia ati mwalimu wao alimwambia 10 plus 10 ni 30.
Sky 10 plus 10 ni 20, si 30, sawa?
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, The Pluto ameenda mbele na kuweza kudisclose sensitive details why hajakuwa akionekana na mtoto wake Zoe ambaye walipata na baby mama wa kwake Felicity Shiru. Na hii ni baada ya The Pluto kuonekana of late amekuwa akihangout na mtoto wake anayefahamika kama Sky, na hii ni baada ya wao kuweza kuseparate na Felicity Shiru a few months ago. Na The Pluto kama responsible father amekuwa akispend a great time na aka katoto Kasky ambako ni kamchangamufu kweli kweli, na ikaweza kupelekea mafans wa kwake kuuliza mbona siku hizi haonekani na huyu mtoto wake Dota Zoe. Na huyu ni kaka ambaye anaitwa Karisa alisema, "Pluto, hatukuonangi na Zoe," na ikaweza kufanya The Pluto kusema kwamba sio kutaka, one day inshallah. Na hii statement ya The Pluto ukiangalia vyema kabisa, anasema kwamba si kutaka, one day inshallah, inamaanisha kwamba alinyimwa kuco-parent na Felicity Shiru. Wadau, mkikumbuka vyema kabisa, few months ago Felicity Shiru akiwa na rafiki wake wa karibu Redna aliweza kumuuliza kwamba kama kwamba ataco-parent na The Pluto, na mkikumbuka vyema kabisa kwenye that video Felicity Shiru alijifanya hajui what co-parenting means, na ikaweza kupelekea Redna kuweza kuexplain kwake kwamba co-parent inamaanisha kwamba The Pluto kuwa katika maisha ya mtoto wake Daughter Zoe, both financial, emotional na pia kuwa pale kuweza kumpa support pale. Na baada ya kuweza kumexplainia hivyo Felicity Shiru alienda mbele na kusema kwamba hawezi kuco-parent na The Pluto, na wengi wakasema wakadhani kwamba maybe alikuwa hajaheal na alikuwa anaongea hayo kwa machungu, na imeweza kubainika kwamba yale yote ambayo aliweza kuiongea pale ni ukweli, kwa sababu kulingana na comment ambayo The Pluto aliweza kushare hivi leo inaonyesha kwamba aliweza kunyimwa kuco-parent na huyu mtoto, na The Pluto anasema kwamba ako na matumaini makubwa kwamba one day itafika ambapo ataruhusiwa kupewa ruhusa ya kuweza kuspend time na huyu mtoto wa kwake. Na guys, that's all for today. Na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka notification bell, ndiposa ni kuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.